Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. By the way, hii leo tarehe 28 ni siku ya mwisho ya mwezi wa pili. Kwa hivyo mwezi wa pili mwaka 2025, bye bye. Kama Mwenyezi Mungu ameweza kukupea afya njema mwezi mzima, tafadhali chukua sekunde moja uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha. Serikali penye imeweza kufika sasa imeanza kuiga kila kitu ambacho aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anakifanya. Baada ya serikali kuweza kuona kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwashinda kwa mambo mengi tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, serikali sasa imeanza kuiga kila kitu ambacho Gachagua anafanya. Mfano, pindi tu Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, Kindiki akaingia mamlakani, Gachagua alianza kitu ambacho kinaitwa consultative meetings, yani mahala ambapo anaita viongozi kutoka kaunti fulani, wanazungumza, wanajadiliana, kutoka viongozi wengine wanamtembelea upande wa Wamunyoro, wanazungumza, wanajadiliana. Kidogo kidogo Kindiki akapewa maagizo kwamba na yeye aanze kuita viongozi upande wa Karen, akaleta, akaanza kuiga Gachagua kila ambacho anazungumza. Kidogo kidogo Kindiki ameweza kuamua kuchukua mikutano sasa upande wa nyumbani kwake Irunduni, Tharaka Nithi County. Unajua Kindiki anatoka mahala ambapo panaitwa Irunduni, Tharaka Nithi County. Jinsi ambavyo Gachagua anafanya mikutano upande wa Wamunyoro, Nyeri County, Kithure Kindiki na yeye ameweza kuamua kuchukua mikutano upande wa Irunduni. Mfano, siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, ukitaka kuona Kindiki ameanza kuiga Rigathi Gachagua, alichukua mkutano nyumbani kwake na Kindiki akaweza kuchapisha hivi kwenye mitandao yake ya kijamii: Irunduni, Tharaka Nithi County, Kenya, Friday, February 28, 2025. Grassroots leaders play a crucial role in mobilizing the public for development and social transformation. The government has rolled out an extensive development agenda across the country to transform critical value chains and support small businesses as the sure route to a job creation and enhancement of household incomes. This morning at Irunduni, Tharaka Nithi County held a consultative engagement with more than 10,000 grassroots leaders, including county assembly members from Embu, Meru and Tharaka Nithi. So ladies and gentlemen, hizo ndizo picha ambazo Kindiki aliweza kuchapisha kutoka upande wa Irunduni, Tharaka Nithi nyumbani kwake. Of course, ukiweza kuangalia zile counties ambazo Kindiki ameweza kuzitaja ni kutoka Mount Kenya East. So inaonekana kwamba William Ruto ameweza kumpea maagizo Kindiki aweza kuhakikisha kwamba anachunga kura za Mount Kenya East sisije zikamfuata Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why unaona ameweza kufanya mikutano na Embu, Meru pamoja na Tharaka Nithi. Counties za Mount Kenya West zinaonekana kwamba zimfuati Kithure Kindiki na inaonekana kwamba Kindiki hana haja nazo. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kitu ambacho nimeweza kugundua, Kindiki ni mwanafunzi wa copy pasting. Allow me to call him mwanafunzi wa copy pasting, copy pasting sir. Because gazeti la The Standard waliweza kumuita Yes Sir Man. Sasa hivi hata mimi nataka kumuita copy pasting man. Kwa sababu gani? Gachagua ndiye alianza consultative meetings upande wa Wamunyoro.
Na yeye akaanza consultative meetings upande wa Karen. Ameona sasa ni heri na yeye aanze consultative meetings upande wa Irunduni nyumbani kwake, jinsi ambavyo Gachagua anafanya mikutano upande wa Wamunyoro. Let me ask you ladies and gentlemen, is this not copy pasting? Waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani eti kwamba yeye ni mkabila. Kwani hichi ambacho Kindiki anakifanya si ni ukabila? Anachukua mikutano mpaka nyumbani kwake. So wale ambao wanaita Rigathi Gachagua eti kwamba Gachagua ni mkabila, you should stop that because even Kindiki ameenda nyumbani. Mimi sitetei Gachagua, but even Kindiki ameenda nyumbani. Eh? Haikuishia hapo. Sote tunakumbuka kipindi ambapo Rigathi Gachagua alipoweza kuvamiwa na majambazi upande wa Kiambu, Limuru, kipindi ambapo aliweza kufika mazishi kipindi kimoja. Unakumbuka kile kipindi ambapo aliweza kuvamiwa Limuru na majangili wa inaitwa majangili wa Mungiki. Gachagua baada ya gari lake kuweza kupasuliwa, aliamua kwamba aanze kufanya nini? Aanze kutumia simu. Kiongozi mmoja anaenda kwa ground, anampigia simu, anazungumza na wafuasi. Kile kitu kikaweza kuwakasirisha serikali, kwa sababu walikuwa nafikiri kwamba sasa wamemzuia Gachagua hataweza kuzungumza na wafuasi. So Gachagua akaanza kuzungumza kwa simu, na Kindiki na yeye mwanafunzi wa copy pasting ameanza kuzungumza na simu ama kwa simu kwa ground. I think ilikuwa ni juzi kama si jana, Kimani Ichung'wah alikuwa katika constituency yake ya Kikuyu akizungumza na wananchi. Kindiki naye akapigiwa simu jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anafanya, akaanza kuzungumza na wananchi the same way Gachagua alikuwa anafanya, meaning hii serikali ya Bwana Ruto ipo desperate.
Deputy President, hapa ni Gikambura.
Gikambura na kũrĩa gwitũ.
Ĩĩ, Gikambura gwitũ.
Haya, andũ aitũ mwega? Ĩĩ, ona niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ, rĩu ĩ, no mũthiĩte na mbere wega? No mũnyitĩrĩte thirikari na mheshimiwa witũ Kimani wa Ichung'wa, mũtongoria witũ wa mbunge. Thank you mũno, nĩndakena mũno na tumepanga nikuje nitembea hapo next week kama mheshimiwa atatukubalia. Sijui kama amekubali ama amekataa, lakini ningependa tukuje tutembea hapo na yeye next week.
Nĩmũkwenda oke?
Okay, next week. Thank you muno, thank you muno. We will organize, tutakwenda na mheshimiwa. Asanteni sana, nawatakia kila laheri na muendelee kushikilia serikali na kushikilia mheshimiwa wetu.
Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ipo desperate, wanachungulia kile ambacho Gachagua anataka kufanya ama anaendelea kufanya, na yeye anaamua kufanya na wao wanafanya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? But why do you think now Rigathi Gachagua, okay, why do you think now Kindiki ameweza kuamua kumkopi, kumuiga Rigathi Gachagua kila ambacho anakifanya? Kwa sababu Kindiki ni mwanafunzi wa Yesa. Hichi kitendo ambacho anakifanya ni kitendo ambacho ameweza kuambiwa na Rais Ruto. Kabla tujaweza kuangalia two observations ambazo nimeweza kuona ambazo zimeweza kufanya Kithure Kindiki kumuiga Rigathi Gachagua yale ambayo anayafanya. Please, kama wewe ni mgeni piga subscription, jiandikishe kama mwanafamilia wa Kenyan Media, tusonge mbele. Why do you think Kindiki is now imitating Rigathi Gachagua? We must agree that in Mount Kenya, Rigathi Gachagua is the professor of politics, and that is the reason as to why Kindiki is now following the footsteps of Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa anatetea eneo la Mlima Kenya akaitwa Mkabila. The same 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 thing Kindiki is now doing, but hawamuiti Mkabila, si ndio? Observation number one ambao nimeweza kuangalia kutoka hapa, sababu ambayo imeweza kumfanya Kindiki kuanza kumuiga Rigathi Gachagua, I think the government now has rolled a strategy to counter Rigathi Gachagua. How are they countering Rigathi Gachagua? Wanataka kuweza kumuua Rigathi Gachagua moyo. Kwa sababu gani? Wanaiga yale ambayo anayafanya. Gachagua alianza kufanya mikutano upande wa Wamunyoro. Mpaka siku hizi Wamunyoro ambayo haikukuwa inajulikana inazungumziwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna Wamunyoro, kuna Wamunyoro, kuna Wamunyoro. Gachagua anafanya mikutano pale, Wamunyoro imekaa kama State House ndogo. Sasa Gachagua akaonekana kwamba he is now the senior most politician from Mount Kenya who can give them the direction. Serikali imeweza kuangalia kwamba Wamunyoro imekaa famous na wao wameanza kufungua Wamunyoro ndogo upande wa Tharaka Nithi ambayo inaitwa Irunduni ili waweze kung'ang'ania ufuasi, kwa sababu juzi kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Meru aliweza kuambia Wameru kwamba atawaita nyumbani kwake Wamunyoro waweze kuzungumza. Kindiki ameweza kukimbia mara moja, ameandaa mkutano upande wa Irunduni, Tharaka Nithi County. And now this is almost the 20th meeting ambayo Kindiki anafanya na kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Embu. Unadhani huu ni mkutano wa kwanza Kindiki anaandaa? Imagine Kindiki anazidi kurudia mikutano zaidi ya 10 na kaunti moja. Sijuzi tulizungumza wakiwa upande wa Karen. Sasa hivi wako Irunduni, bado ni kutoka kaunti ya Embu, Meru, Tharaka Nithi. Does it mean that yale ambayo waliweza kuyazungumza ya kwanza hawakuweza kusikilizana tena wameenda kuzungumza? I think they are now desperate. They want to counter Rigathi Gachagua's fame. That is it. That is it. Wanataka sasa kung'ang'ania. Number 2, Kindiki anataka kuchunga ngome yake ya Mount Kenya East kwa kuweza kuwafungulia headquarter upande wa Irunduni. Anataka kuambia kwamba endapo mko na tatizo msikimbie Wamunyoro. Kama mnaona Nairobi ni mbali, njoo Irunduni muulize watchmen ama mapolisi, ile siku ambao nitakuwa nyumbani, muleta matatizo yenu pale. I'm suspecting that kwamba ameweza kuwafungulia headquarter yake sasa upande wa Irunduni, kipindi ambapo maybe watakuwa na matatizo wanayakimbiza pale wayashughulikie. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ya William Ruto anataka kuchunga ama Kithure Kindiki anataka kuchunga ngome ya Mount Kenya East, kwa sababu Mount Kenya West wako na headquarter yao upande wa Munyoro. Kindiki naye anataka kufungulia Mount Kenya East headquarter yao upande wa Irunduni. And that is politics. That is politics. Pure politics. Number 3, I think Kindiki alikimbia kuweza kuzungumza na Mount Kenya East, Meru, Embu pamoja na Tharaka Nithi ili wakuwe pamoja wasitawanyike, kwa sababu siku ya Jumaa Alhamisi tarehe 27 Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza na kituo cha Al Jazeera, akafichua wazi kwamba mtu ambaye anaitwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ataondolewa serikalini wakati wowote. So serikali ikahisi kwamba Taarifa zimekwisha tolewa kwamba Muturi ataondolewa kwa serikali. Mlima Kenya East wataenda kugawanyika. So maybe alienda kuambia kwamba mubaki pamoja, msiondoke. That is what I'm suspecting.
It is an allegation by Justin Muturi, somebody who has somebody.
Justin Muturi says he went to the president and said, President Ruto, the intelligence service have taken my son. President Ruto called the head of your intelligence service and his son was released.
Have you heard Mehdi from President Ruto on the same?
That's crazy.
Have you heard from the Director of Intelligence on the same?
You tell me, what's President Ruto's position? Has he denied it?
Have you heard from him?
No, I don't live in Kenya. I'm not, you're the expert. Has President Ruto denied that?
So why don't you allow then me to tell you my take?
Please do.
Because that's your take from what has been reported, not my take.
Please. That's not my take.
So don't put words in my mouth.
I'm reporting a member of your government. This is amazing.
You're trying to put words in my mouth.
I'm quoting a member of your government, not the opposition, a member of your government who you're calling a liar because he says his son was abducted.
And that's why I told you Justin Muturi, the former Attorney General and current Minister for Public Service,
Yes.
is a politician to begin with, has beef with his boss in the government he serves.
Yeah. Okay. Wow. So he made up a story about his son being abducted.
There are reasons. There are reasons. There are reasons.
Wow, Kenyan politics is fascinating.
Will you allow me? Will you allow me to make my point?
Please, please, this is just, I'm stunned.
There are reasons why Justin Muturi was removed as Attorney General around the time of the demonstrations in June of last year.
Yeah. Okay.
There are reasons probably why Justin Muturi knows he's probably on his way out. It is him who has made those allegations. That is a matter under active investigations. As I told you, we have got, you will need probably to invite him and ask him.
Has President Ruto denied it? You can't speak for him.
I am not President William Ruto, neither am I his spokesperson.
Has he denied it? It's a simple factual question, yes or no.
I have not heard him, and I don't know if he has been asked to confirm or deny.
That's strange. So one of the, I just want to recap for our viewers, just to be followed.
Number 4 na ya mwisho ambayo ninahisi iliweza kumfanya Kindiki akakimbiza mkutano kuelekea upande wa Irunduni. Gachagua siku ya Jumapili iliyopita, kipindi ambapo alikuwa kanisa upande wa Meru, alimwambia Kindiki kwamba wacha kufanyia mikutano Karen, wacha kusumbua watu kuwapandisha magari kutoka upande wa Mount Kenya kuelekea Karen, njoo ufanyie mikutano nyumbani, wacha kusumbua wananchi kusafiri mpaka Nairobi, tena wanasumbuka kurudi. So Kindiki alikuwa na mjibu Rigathi Gachagua kwamba siogopi kufanyia mikutano nyumbani. That is it. Number 5 na muhimu sasa, I think, and this is the most one, William Ruto atatembea eneo la Mlima Kenya mwezi wa 3 wiki ijayo, but sijajua ni siku gani. Niko na itinerary, niko na mipango ya William Ruto, niliweza kuiona mahali fulani kwamba mwezi wa 3 wiki ijayo atatembea eneo la Mlima Kenya. And automatically, according from the signs I've seen, William Ruto will not visit Mount Kenya West. He is going to visit Mount Kenya East. And now Kindiki went to prepare the ground for William Ruto. That is it. Kindiki alienda kumwandalia jukwaa William Ruto. Akawaambia kwamba William Ruto akikuja msimpigie kelele. William Ruto akikuja msimuheckle. William Ruto akikuja mpokee, na sisi tuweze kuonekana kwamba hatujaweza kuhama kutoka kwa serikali. And that is politics. Trust what I'm telling you. William Ruto will visit Mount Kenya next week. And William Ruto is going to visit Mount Kenya East. And that is the reason as to why now Kindiki was consulting the ground for William Ruto, preparing the ground for William Ruto to welcome him as a king. What is your take? Kwa sababu Kindiki aliweza kumwambia William Ruto kwamba usikanyage eneo la Mlima Kenya. Ukikuja eneo la Mlima Kenya, waambie mbona uliweza kuniondoa mamlakani. Kindiki amekimbia, ameweza kutenga eneo la Mlima Kenya East, amefanya nao mkutano. Anyway, I don't know what is your take, but Kindiki ameanza kumuiga Rigathi Gachagua jinsi ambavyo alikuwa anafanya mambo yake. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.